Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond Platnumz amezua gumzo kubwa sana siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kushare picha ambazo zikimuonesha yeye binafsi akiwa anafunga ndoa ya Kiislamu, lakini mtu ambaye anamuoa au amemuoa basi ni msanii Zuchu. Sasa baada ya Diamond Platnumz kushare picha ambazo zikimuonesha yeye binafsi akiwa anamuoa msanii Zuchu, watu wengi wameendelea kuwa na maswali waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tumeshuhudia hivi juzi kati msanii Diamond pamoja na Zuchu walikuwa ni watu ambao hawapo sawa. Yani kiufupi ni watu ambao waligombana kwa kipindi hiki, na tulishuhudia waziwazi katika ndoa ya Jux pamoja na Priscilla. Wawili hawa hawakuongozana, kila mmoja alishika 50 zake. Zuchu alienda katika ndoa ya Jux peke yake, lakini pia msanii Diamond Platnumz na yeye binafsi alienda peke yake. Sasa baada ya hilo tukio kutokea, watu wengi wakawa wanadai huenda Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz basi wameachana, lakini tunaweza kusema ni kama vile Diamond pamoja na Zuchu walitengeneza tu attention kwa watu, ili mradi tu wanapokuja kufanya hili swala lao siku ya leo watu wengi wawazingatie, na tunaweza kusema wameweza kuteka watu wengi kwa kiasi kikubwa sana, yani attention ile ya watu kuangalia wanafanya nini na wamefanya nini. Bana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kama vile wameweza hivi. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuposti hizo picha zikimuonesha yeye binafsi akiwa anamuoa msanii Zuchu, aliambatanisha na ujumbe mrefu sana, lakini pia ujumbe huo unaonekana waziwazi msanii Diamond Platnumz aliuandika akiwa na uchungu sana, lakini pia akionyesha ni kwa namna gani watu wengi wameongea maneno mabaya sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye na Zuchu hawawezi kuoana, lakini pia wengine wakiwa wanadai msanii Diamond Platnumz bana yupo katika chama cha Freemason na ndio maana hataki kuoa, ni kama vile alipewa sharti katika chama hicho cha Freemason. Sasa Diamond ameandika ujumbe huu mrefu kuwaelekea wale wote ambao walidhani labda Zuchu yeye binafsi anamchezea na wala hampendi. Diamond ameandika, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inatakiwa uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii. Halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ilhali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana. Na siwezi sema eti naweweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima, hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu. Na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi. Jambo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyangu inakuwa unapambanishwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyway, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuwa siku nitawaambia ikawaje, na kuna siku nitawaambia ikawaje kwamba Diamond bana kumbe alishawahi kumuoa Zuchu, mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Hizi taarifa aliwahi kuzianika waziwazi kupitia Mange Kimambi app, lakini watu wengi hawakuziamini hizi taarifa za Mange Kimambi na kudai kuwa ni taarifa za uongo. Mange Kimambi aliwahi kuanika na kudai kuwa msanii Diamond amefunga ndoa ya siri sana na ni ndoa ya chini chini pamoja na msanii Zuchu. Sasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz kupitia peji yake ya Instagram ameamua kuvujisha picha akionekana waziwazi kwamba yeye na Zuchu tayari wamekwisha oana. Watu wengine wamekuwa wakiwarushia maneno kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond bana anafanya zinaa, lakini kumbe Diamond pamoja na Zuchu walifunga ndoa ya kimya kimya. Sasa ni sababu ipi ambayo ilipelekea Diamond pamoja na Zuchu wakafunga ndoa ya kimya kimya bila kuhitaji sherehe ya aina yeyote? Na huku ukiangalia Diamond, yeye ni mtu ambaye ana kipato kikubwa sana na angeweza kufanya sherehe kubwa sana na watu wakafurahia katika siku hiyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.